Bwana asifiwe. Ya, na wageni wote ambao pia wako kwa ibada ya leo, karibuni sana. Tunawadhamini, tunawapenda. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuweza kuja kuabudu pamoja nasi, na wale pia wanatutazama kupitia Facebook, tungependa kuwakaribisha kwa ibada hii, na natumai Bwana ataenda kuhudumia maisha yenu. Naendelea na ujumbe wa unity. Bado niko katika mambo yatakayojenga umoja. Things that build unity. Mambo yanayojenga umoja. Naongelea umoja, maana umoja ni kipengele kimoja cha success. Watu wakitaka kufaulu lazima wawe na umoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikosa umoja, they will never succeed. Watashindwa. Wakati mmoja Yesu alitoa pepo na wale watu wakaja wakasema, hapana, Yesu anatoa pepo kwa jina la Beelzebuli. Beelzebuli alikuwa ni mkuu wa mapepo. Amen. Wakaja wakasema huyu hapana, anatoa pepo kwa jina la wakuu wa mapepo. Yesu akasema ikiwa sheitani amegawanyika, basi ameshindwa. Amen. Praise the name of the living God. Ikiwa sheitani amegawanyika, basi amefanya nini? Ameshindwa. So wakati watu wanakosa umoja, they are already defeated. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama na mzee wakikosa umoja, they are already defeated. Amen. Hello. Praise the name of the living God. Mtu fulani anaitwa Maxwell amesema, natumia hii tu kama kwa njia nyingine nikielezea kile naelezea, amesema ya kwamba failure to plan is to plan to fail. Amen. Failure to plan is to plan to fail. So when you are not united, you are already defeated. Amen. Bwana asifiwe. Hata kabla hamjaanza neno lolote, hata kabla hamjaanza kufanya jambo lolote, tayari nyinyi mumeshindwa. Amen. Kanisa ambalo limegawanyika tayari limeshindwa. Praise the name of the living God. At the beginning of any project, when the church is divided, it is already defeated. Amen. That project will never see the light of the day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie tukigawanyika tumeshindwa. Mwangalie vizuri, mwambie wakati tumegawanyika tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa nyumba mumegawanyika, you are already defeated. Amen. Hakuna kitu mtaona, hakuna mafanikio mtaona. Praise the name of the living God. Mtakuja hapa, pastor atawaombea, pastor atawapaka mafuta, but you will never see anything. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kando na kuombewa, kando na kupakwa mafuta, you need to be united. Amen. Hello? Bwana asifiwe. Ya, lazima tushikane, lazima tuwe na umoja, na hii italeta mafanikio, hii italeta matokeo ya kazi tunazofanya. Amen. Hata kama kazi ile ni ndogo, Biblia ilituambia ujira wake tutauona. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jumapili tuliongea kuhusu mwili katika Wakorintho wa kwanza 12, na Paulo akatueleza ya kwamba mwili ni kiungo kimoja japo ina viungo vingi. Amen. Na kila kiungo kinahitaji mwenzake. Hakuna kiungo kinafaulu bila mwenzake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama moyo wako ulipenda kuwa kanisani, kama miguu ingekataa kushirikiana na moyo, haungekuja kanisani. Hello? Praise the name of the living God. Bwana, kulihitajika moyo unataka na mguu naye ufanye kazi. Amen. Ubebe huo moyo ulete kanisani. Haleluya.
Mwambie tunahitajiana. Mwangalie kwa uso, mwambie tunahitajiana. Halo, tunahitajiana. Na that's why maandiko yanasema Zaburi ya 133, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu wakaapo pamoja na kwa umoja. Amen. Wakae pamoja na kwa umoja. Ni rahisi kukaa pamoja na mkose umoja. Halo? Kila mtu awe na nia yake, kila mtu awe na njia yake, lakini mnakaa pamoja. Amen. Na jamii nyingi za leo zina hiyo shida. Watu wanakaa pamoja lakini hawana umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongea na jirani, muulize kwako kuna kaaje? Ndumurore maitho. Mwangalie kwa uso, muulize kwako kuhana atia. Muangalie, unajua mimi sihubiri tu kanisa, nahubiria mpaka familia. Maana familia ikisimama kanisa imesimama. Familia ikishindwa the church imeshindwa. Praise the name of the living God. Angalia jirani, hata kama ni kijana muulize kwako kuna kaaje? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna umoja ama kila mtu anaenda kivyake na mambo yake. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatae hiyo, maana it is not the will of God. It is not the will of. It can just be a permitted will, but not the perfect will of God. Kwa Bible niliwaeleza siku nyingine kuna perfect will na kuna permitted will. Amen. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kusiwe na talaka kwa ndoa, lakini ameruhusu, amepermit. Halo, kwa sababu ya watu kunaweza kuwa na talaka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini perfect will ni kwamba kusikue na talaka. Watu wakioana wazeeke pamoja na wakufe pamoja. Hebu angalia jirani, huyo mwenye uko naye unaona mkienda mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walitaka mfalme, but it was not the perfect will of God. Mungu akawapea as a permitted will. Amen. Na akawaambia nimewaruhusu muwe na mfalme, lakini mutajutia, maana it is not my perfect will. That's why divorce huwa inaumiza sana. Because it's not the will of God. It is not the will of God. Divorce huwa inaumiza. It hurts. It hurts mwenye ana divorce, it hurts mwenye amedivorciwa, it hurts the children, it hurts the society. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Because it is not the perfect will of God. That's why nimesema mnaweza kaa pamoja kwa nyumba na mkose kuwa na umoja, but it is not the perfect will of God. Hello? Hello? It is not the perfect will of God. Praise the name of the living God. We need to strive. We need to surrender. We need to fight to get the unity that is the perfect will of God. Na shetani huwa anafaulu sana mahali kuna ugawanyiko. Na sio shetani, hata watu ambao wanapenda fitina na watu ambao wanapenda kupeleka udaku wanafaulu sana kwa watu waliogawanyika. Halo? Maana anakuta mama anamlisha hii, akikukuta anakulisha hii, mkikutana jioni mnaangaliana kama Al-Qaeda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaa kama ni watu wametoka Afghanistan. Praise the name of the living God. Maana sasa adui amepata mahali pa kuingilia. Amen. Lakini akiwakuta mko na umoja, anashindwa ataingilia wapi? Praise the name of the living God. Akijaribu huko anaambiwa we, wacha tukutane na mzee jioni. Hiyo maneno nitamwambia vizuri. Anamwambia hapana, sikuwa na ubaya. Sikuwa na ubaya, nilikuwa tunasema. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie tunahitaji umoja. Ai, mwangalie vizuri mwambie tunahitaji umoja. Haleluya. Haleluya. Angalia nchi kama Somalia. Watu wa nje wanakula rasilimali ya Somalia maana hawana umoja. Katika hiyo hali ya kupigana pigana, watu wengine wanaingia huko kwao wanachukua mali zao. Amen. Wanachukua mali zao. Haleluya. Maana hawana umoja. Adui anapata nafasi ya kuwapora. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mainchi, wacha niseme mainchi za nje wakati mwingine zimechangia nchi za Kiafrika kukosa umoja. Kwa sababu wanajua rasilimali tulizonazo. Na wanajua when you are united as a nation they cannot take our wealth. Amen.
Lakini wanachangia kuwe na vita ili tunapogongana gongana na wao wanaiba mafuta, wanaiba gold, wanaiba hiyo kitu ingine. Amen. Mkienda kugutuka hivi, nyinyi fukara, mnaenda kuomba msaada tena. Saidia. Halo? Halo? Angalia jirani mwambie mkigawanyika mtakuja omba msaada. So mwangalie kwa uso mwambie mkigawanyika, na kama ni mke wako ama mume mwambie tukigawanyika tutakuja omba msaada. Halo? Praise the name of the tutakuja omba omba. Amen. Halo? Lakini tukiwa na umoja, sisi ndio tutakuja kusaidia watu. Haleluya. Tutakuja kuwa baraka. Amen. Praise the name of the living God. Tusome Waefeso 4 kuanzia 1. Naongelea mambo yanayojenga umoja. Unity is important kwa kanisa, kwa jamii, kwa taifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na nilisema siku ya kwanza, united we stand, divided we fall. Amen. United we stand, divided we fall. Tukigawanyika kanisani kwa mambo ya Mungu yale tunafanya, tutaanguka. Amen. Hakuna mahali tutaenda. Praise the name of the living God. Praise and worship wakigawanyika, they will not go far. Ushers wakigawanyika, they will never go far. Amen. Kwaya ikigawanyika, it will never go far. Amen. Praise the name of the living God. We need to pray and fight for unity. Bwana Yesu asifiwe. It is a key. It is a key. Yesu unajua alisema, I will give you the keys of the kingdom. I will give you the keys of the kingdom. Now one of the key is unity. Alisema watu wawili wakikubaliana, wawe na umoja, waombe lolote watatendewa. Amen. Wawili wakikubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mahali pengine, palipo na wawili ama watatu, united for my name, I will be with them. Amen. Nitakuwa na wao. It is a key of the kingdom. Praise the name of the living God. If you want to defeat the challenges, operate with this key. Amen. Unite with your husband. Unite with your wife. Unite with others in the church. Amen. Kataa kuwa mtu ambaye unakaa tu hautaki kushikana na wengine. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuna mambo hautaweza peke yako. You need others. Mtu mmoja alikuwa mgonjwa, alikuwa amepooza, hangeweza kufika mahali Yesu yuko. Alihitaji wandugu wengine wanne wabebe mgodoro aliyolala ndani yake, kwa ushirika na kwa umoja wakambeba. Amen. Wakafika mpaka mahali Yesu alikuwa, wakaona it is impossible to reach where he is, but because we are united nothing is impossible. Hello, wakapanda juu ya paa, mabati kama hii tunaendelea na watu wako juu, wakang'oa mabati mbili tatu, wakatai mahali Yesu anakako, wakateremsha mkodoro pop. Yesu hakuangalia huyu, aliangalia wale. Maandiko yanasema when he saw their faith, akaambia huyu umepona. Kwa sababu ya those united men, you are healed. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Kuna watu wanaweza kukufikisha kwa muujiza wako. Hello, unity can take you to your miracle. Praise the name of the living God. Kuna mambo unang'eng'ana, but you need to be united with some people and you are going to reach your miracle. Praise the name of the living God. I praise the name of the living God. Ambia Mungu nisaidie. Tuseme Mungu nisaidie. Niunganike na watu watakao nisaidia nifikie muujiza wangu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa akapona kwa sababu watu wanne walikubaliana na wakawa na unity. Imagine kama mwingine angekuwa anafuruta mbele na mwingine nyuma, wangefika kwa Yesu. Wawili wanafuruta huku, wawili wanafuruta huku mkodoro. Hata ingekatika anguke tena, akuwe kiwete zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. But they were united. Ikiwa ni kwenda mbele wanaenda, kama ni kona wanapiga pamoja, kama ni kupanda wanapanda pamoja. Amen. Kama ni kuteremka wanateremka pamoja. Praise the name of the living God. Walipofika mahali pale wakakuta kuna kikwazo, wakasema we are still united. Twende juu. Amen. Unafikiri kubeba mtu mgonjwa mpaka juu ya paa ni rahisi? But ni rahisi watu wakiwa na umoja. Halo, palipo na umoja hakuna uzito. Praise the name of the living God.
Lakini mahali kuna mgawanyiko, uzito ni mwingi sana. Nilisema hata jambo ndogo inakuwa shida. Tusome kwa screen. Tusome. Nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anaongelesha Wakristo wa kanisa la Efeso, anawaeleza jinsi wanavyoweza kukaa kwa umoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wafaulu kama kanisa, anawaeleza ya kwamba mumeitwa, na vile mumeitwa kuna vile Mungu anataka mkae. Amen. Hamwezi kaa vile mnataka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. That's why ukiokoka kuna vile Mungu anataka ukae na wengine. Amen. Praise the name of the living God. It doesn't matter umeokoka miaka ngapi, siku ngapi, kuna vile mwito unadai. Amen. Number one, turudi pale verse 2. Anasema nini? Kwa unyenyekevu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lazima munyenyekee. You must humble to one another. Amen. Ili mukae vile Mungu anataka mkae, lazima muwe na unyenyekevu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unyenyekevu si udhaifu. Bwana asifiwe. Humility is not a weakness. Praise the name of the living God. It is a strength kwa watu ambao wanataka kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unyenyekevu ni important. Kuna watu wana kiburi, kuna watu wana majivuno. Amen. Hawawezi kunyenyekea, hawawezi kushuka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiona, wanajidhamini sana kiasi ya kwamba they cannot humble so that they may keep the unity. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa unyenyekevu wote, unyenyekevu wote. Praise the name of the living God. Mkae vile Mungu anataka mkae. Jambo lingine ni upole. Kuna watu wakali. Amen. Hawana upole. Eh? Unajua upole ni kumaanisha you are harmless. You are harmless. You are harmless to your husband, you are harmless to your wife, you are harmless to your children, you are harmless to the brothers and sisters in church. Kuna watu ukikaa na wao watakuuma. Halo? Hamwezi maliza dakika 10 kama hajakuuma. Ukitoka unasikia umeumwa, uko niki. Umekaa na watu ambao they are not, si wapole. Amen. Watu wakali, watu wabaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na Yesu alisema iweni wapole kama ua. Amen. Harmless. Ua ni njiwa zinaishi hapa kwa kanisa letu. Harmless. They never harm anybody. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama harmful, kuna wazee harmful, kuna watoto harmful. Amen. Mpaka mzee anasikia afadhali akae bila wao because si wapole. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washiriki hatari. Hata pastor unasikia hutaki, unawaombea wahame. Ukiona umekosa Sunday mbili unauliza ni mara vile wao umesikia kama wameenda. Maana ni wabaya. Praise.
Angalia jirani, mzee, unaweza kuwa mmoja wao. Kawa hatuombagi na Mungu hiyo tuna mambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe si mpole. Wewe ni hatari, wewe unaumiza. Amen. Kikaakaa na watu hivi unawaumiza umiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwa upole. Namba 3, kwa uvumilivu. Amen. Kuna watu lazima tuwavumilie. Haleluya. Praise the name of the living God. Katika ndoa lazima tuvumiliane. Katika jamii lazima tuvumiliane. Katika taifa lazima tuvumiliane. Amen. Praise the name of the living God. Nilisema unity ina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Niruhusu niendelee na mambo niliyobakisha. Tulitaja mambo ngapi? Tulitaja mambo ngapi? 7. Kwa sababu ya wale hawakuwa na wale wageni, ningependa tu nirudie. Number 1, put effort to operate in love. Kama kutakuwa na umoja mahali, lazima watu watie bidii kufanya mambo ya upendo. Amen. Mambo kwa upendo, unafanya mambo kwa upendo, sio kwa fitina, sio kwa roho mbaya. You do things in love. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nashukuru iko pale. Number 2, put effort to overcome selfishness. Lazima ushinde roho ya ubinafsi, roho ya kujitakia tu. Wewe tu, wewe tu. Lazima ujue una mke, lazima ujue una watoto, lazima ujue una mume, lazima ujue una watoto, lazima uondoe ubinafsi. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa ubinafsi. Selfishness imeua umoja hata katika nchi ya Kenya. Maana watu fulani wanajifikiria ni wao tu. Ni wao tu. Selfishness, it kills unity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 3, put effort to offer yourself willingly. Jitolee kwa hiari. Hautakani kusukumwa kwa hii mambo, unatakana unajipeana mwenyewe. Amen. Mama anajitolea, mzee anajitolea, watoto wanajitolea, umoja unapatikana. Amen. Praise the name. Kwa kanisa washiriki wanajitolea, pastor anajitolea, kunakuwa na umoja in the church. Amen. Willingly, wazee wanajitoa, wamama wanajitoa, vijana wanajitoa, kanisa linashikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiari unajitoa. Umetuondolea tena. Number 4, put effort to surrender your will. Put effort to surrender your will. Sio kila wakati ni wewe. Wakati mwingine sema na wewe unasemaje? Bwana asifiwe. Na wewe unatakaje? Don't force every time your way. Don't force your way every time. Kubali watu wengine pia wakuambie. Kubali kusurrender wakati mwingine na kusema hata kama nilitaka hivi, lakini for the sake of my family, for the sake of the church, naweka chini. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Surrender your will. Number 5. Number 5 ilikuwa inasema nini? Put effort to be flexible. Tulisema watu wagumu, watu rigid, hawawezi kuwa na umoja kwa maisha yao. Watu ambao ni wagumu hawawezi geuka, hawawezi wakatana. Amen. Bwana Yesu. Na Mungu alikasirika na Waisraeli mpaka hawakuwa na umoja na Mungu kwa sababu they were hard people. Walikuwa watu rigid sana. Amen. Safari yao ya kutoka Misri kwenda Canaan haikuwa rahisi, na si kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana they were very rigid. Na kuna watu wengine wanafanya kuishi kanisani na kuwa ngumu kwao kwa sababu ni wagumu. Amen. Praise the name of the living God. Ndoa inakuwa mbaya kwa sababu you are very rigid, you are not flexible. Mpaka unasema ndoa ni chungu. Na wengine tunaona ikiwa tamu. Sasa kwa sababu ya vile. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Geukia jirani mwambie be flexible. Mwambie wacha kuwa mgumu. Hata kama ni mzee, be flexible. Be flexible. Acha kuwa rigid kwa familia. Mpaka wakikuona hivi wanaona Saddam Hussein. Kila mtu anaona hii ni shida tu. Amen. Unajua kuna wazee. Unajua kuna wakati Wazee kwanza wanakuwa na shida sana. Mzee anaweza ingia kwa nyumba hivi watu wote wanatoweka. Mama jikoni, watoto kwa bedroom. Anabaki na TV yake. Bwana asifiwe. Na kabla hujakuja walikuwa wanacheka. Unasikia wakicheka ukiwa nje unashindwa eh. Ukiingia tu hivi kila mtu Hitler ameingia. Hitler ameingia. Maana ile makomando uko nazo. Bwana asifiwe. Be flexible. Hallelujah. Be flexible. Mpaka unaweza cheka na watu wako, unaweza kaa mnacheka mpaka watu wanaweza na hiyo nyumba kwani wamekula nini leo? Hello? Because you are flexible. Hallelujah. You are not a rigid person. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, tulisema put effort to accept one another's weakness. One another's weakness. Nobody is perfect. Kwa kanisa tuna maudhaifu mbalimbali. Amen. Kuna watu wana maudhaifu yao hapa na pale, lakini tunawakubali. Niliwafundisha kuhusu kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu ni kanisa la kujifunza nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa na washiriki wengi kama nyinyi. Alikuwa amechagua tu watu 12 ndio washiriki wa kanisa yake. Halo? Hao ndio walikuwa permanent members of the Church of Jesus. The 12. Na kati ya hao 12 ukijaribu kuwa analyze utashangaa. Thomas anamshuku. Mtembea na Yesu lakini anaona huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro ni kikwazo kikubwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kimbelembele. Petro alikuwa kimbelembele. Halo? James na John wanataka ukubwa. Na wako kwa kanisa tu. Mtu anaangalia ile kiketi, nani atakalia? Mmoja akae pande hii, mwingine pande hii. Bartholomeo hata haonekani. Praise the name of the living God. Judas anaangalia Yesu hivi anaona anaweza toka pesa. Huyo huyo huyo. Na ni mshiriki tu wa hiyo kanisa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio kati ya washiriki Yesu alikuwa na wao. Amen. Praise the name of the living God. But he walked with them na udhaifu wao. Amen. Hata wanaenda kula meza ya Bwana, anakula tu na wao. Amen. Praise the name of the living God. You must put effort to accommodate one another's weakness. Amen. Your wife will never be perfect. Your husband will never be perfect. Your children will never be perfect. Amen. Kubali maudhaifu mengine katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna mambo inabidi unakubali ili muwe na umoja. Weaknesses. Sijasema dhambi, nimesema weakness. Unajua dhambi na weakness ni vitu tofauti. Halo? Dhambi na weakness ni vitu tofauti. Praise the name of the living God. Kuna watu wako na weakness ya kuamka asubuhi. Hawezi amka 5. Yeye anaamkanga tu mpaka saa ile jua imewaka huko nje. Hata umejaribu kumwekea mpaka alarm na hawezi amka. Unamkubali tu hivyo. Kuna watu wana weakness ya kung'orota. Anang'orota tu unasikia ni kama tinga. Unamkubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu wana weakness ya kukula. Ukimwekea hapo chai anagonga thermos mzima. Mnakuja kuuliza kwani chai imeisha? Ujirie. Sasa inabidi unajipanga, unajua unaweka thermos moja kitchen na ingine unaleta ya mama. Mtakosa chai. Praise the name of the living God. Mwambie jirani, kubali udhaifu wa mwenzako. So mwangalie, mwambie kubali udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sio dhambi. Kukunywa thermos mzima peke yako sio dhambi. Halo. Unamwekea hapo chapati anagonga 6. Unafikiri ulikuwa the name of the living God. Yeah. Na watu tu wana udhaifu ya kukasirika haraka. Na ni udhaifu tu. Kitu kidogo tu inamtrigger. Kasirika unaona. Anapumua mpaka unaona ni kama anaenda. Sasa kweli. Kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa utamwacha. Praise the name of the living God. Na hakuna mtu perfect. Hata kwa hii kanisa tunakaa na watu na mashida yao. Halo? Tunakaa Unajua huyu. Mungu saidia, tuendelee tuna safari. Praise the name of the living God. Yeah, maana we are not perfect. Hata nyinyi mkae na pastor maana ni perfect. Nina mashida yangu tu na makasoro yangu. Hata mwingine anakaa hivi anasema ninaweza hama hii church. Lakini pastor ako na neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's how tunaishi. Hallelujah. Tunakubali maudhaifu ya watu wengine. Amen. Huku mtu ni mbaya lakini pande nyingine pia ana kitu inakusaidia. Amen. Sema aisuru, tuendelee. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie kubali udhaifu wa wengine. Yeah, ukitafuta watu perfect you'll never get. Hakuna pastor perfect. Hello? Hata wale watu wanatoka mahali ati wamekwazwa na pastor. Hata ukikuja hapo utakuta pastor atakwasa tu. Maana no pastor is perfect. Hakuna mshiriki perfect. Bwana asifiwe. Tunakubali tu ku accommodate maudhaifu. Number 7 tulisema put effort to forgive one. Number 8, put effort to tolerate and persevere one another. Number 8 sasa, put effort to tolerate and persevere one another. Tuweke bidii ya kuvumiliana na kuchukuliana. Amen. Unavumilia na kuchukuliana, maana hii lazima ikuweko. Maandiko imetuambia tuvumilie, tuwe na uvumilivu, tutolerate. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mambo mengine hauwezi badilisha. Amen. Hauwezi badilisha. There are things you cannot change. Inabidi uvumilie na uitolerate. Amen. Uikubali tu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi badilisha. Number 9, put effort to overcome jealousy. Hii ni jambo lingine ambalo huwa inaathiri umoja, uwivu. Watu wanapokubali wivu itawale mioyo yao, umoja inakosekana. Amen. We must put effort to overcome jealousy. Jamii ya Jacob ilikuwa na shida, maana walikuwa na jealousy juu ya Joseph. Amen. Na hiyo jamii ilikuwa na shida kwa sababu ya jealousy. Walimuonea wivu Joseph. Baba yake alimpenda, baba yake alimshonea koti ya rangi nyingi, wakasikia watamuua. Tena alikuwa na maono, wakaona hii mtu ya maono tutamaliza. Amen. Jealousy, je? Jealousy. Wana watu wengine ni kama wameinuka kuliko wewe, unawasikia wivu, unawasikia vibaya. It is not good. Amen. It will destroy the unity. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 10, put effort to appreciate one another. This is another thing that will help unity. Appreciate. Appreciate your children. Appreciate your wife. Appreciate your husband. Appreciate your pastor. Amen. Hello? Hata mimi nahitaji kuambiwa kongole. Pastor uko sawa. Gaiwa wewe. Praise the name of the living God. Ama nani hapendi? Sio kila saa unanikosoa, unanikosoa, hapana. Unahitaji kuwa na wakati wa kuniappreciate. Sio kila siku unasema mboga ina chumvi, ina chumvi. Sisi siku ile useme na leo hii mboga haki. Ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo umepika. But appreciate. Unajua wakati mwingine tunapenda kutoa makosa. Amen. Tunapenda kukosoa kuliko kuappreciate. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Wazee Bwana asifiwe. Wazee Bwana asifiwe. Wazee Bwana asifiwe. Hakuna besi. Wazee Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Let us appreciate. Appreciate your wife, appreciate your children. Amen. Wakati sio kila wakati wanafanya mambo mabaya. Amen. Yeah, unahitaji wakati unawaambia, well done. Hallelujah. You are good children. Amen. God bless you. Amen. You are a wonderful wife. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na utashangaa hiyo boma itakuwa na umoja. Bwana asifiwe. Pastor anahitaji kuappreciate washiriki. Washiriki wanahitaji kuappreciate pastor. Praise the name of the living God. Na utashangaa umoja unakuwa zaidi katika nyumba hiyo. Number 11, put effort to pray and encourage one another. Put effort to pray and encourage one another. Weka bidii ya kuomba na kutiana moyo. Amen. Yeah, hata wakati umefanya jambo na halijafaulu, sema next time we shall do it again. Amen.
Encourage your husband, encourage your children. Hata wakija wajafanya vizuri kwa mtihani, watie moyo. Amen.
Mwambie daddy, mama utafaulu tu. Amen. Yeah, usivunjike moyo. Kesho utafaulu. Amen. Praise the name of the living God. Sikuambia kwenda huko mnakaa kama watu ya kwenu. Sasa na wewe ni mmoja ya watu ya kwao. Praise the name of the living God. Unatukana watoto majina ya wanyama, unakaa kama punda, unakaa kama kondoo. Sasa utashangaa. Umemuita punda, atabeba mizigo hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemuita kondoo, atachinjwa na watu wewe. No, appreciate your children, encourage them, pray for them. Amen. Yeah, maandiko mtu fulani amesema a family that prays together stays together. Learn to pray as a family. Nimejifunza kuomba na jamii yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I usually pray, hata watoto wangu wanajua we have to pray together. Na mimi ndio naongozanga maombi. Amen. Mimi ndio naongozanga maombi kwangu na pray na familia yangu. Kila jioni I make sure I pray with my family. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi kila mtu ajiombee. Jioni mimi nawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na inasaidia. Inasaidia. Kama Yesu aliomba kwa sababu ya umoja, maana alijua katika ulimwengu wa roho ndio nguvu za giza zinafanya kazi ya kuharibu umoja. Amen. Amen. Learn to pray and encourage one another. Number 12. Put effort to work in fellowship. Put effort to work in fellowship. Fanyeni mambo kwa ushirika. Fanyeni mambo kwa ushirika. Mnashirikiana, leo tunaenda kufanya hii, leo tunafanya hii, mwaka huu tutafanya hii. Amen. Fanyeni mambo kwa ushirika.
Itajenga umoja wenu. Praise the name of the living God.
Kama kanisa, kama kuna kitu imetusaidia ni kufanya mambo kwa ushirika. Kwa ushirika, ya kwamba mwaka huu tunafanya hii na tunasema watu wote, hii ndio lengo letu. Amen. We put all our effort there.
Tunafanya kwa ushirika. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na mniruhusu niongee, maana mimi nitahubiri. Leo nahubiria jamii na kanisa na nchi. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ikifika wakati ya kutembea kwa wazazi, fanyeni mambo kwa ushirika. Halo? Semeni leo tunaenda kuona kina dad. Na mnaenda pamoja. Amen. Mnafanya kwa ushirika.
Praise the name of the living God. Leo tunaenda kwa, sio sasa kila mtu anaendaga kwao.
Hamnanga ushirika, kila mtu anafanya vitu yake. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe. Hata kusaidia watu wa kwenyu, muwasaidie na ushirika. Halo? Bwana asifiwe. Unajua kama kuna watu wanaharibu hata jamii ni my in-laws. Bwana asifiwe. Wale watu wa kwetu wao wengine. Tusipojua vile tutawahandle, they will affect our lives. They will affect our marriages. So lazima tushirikiane, tuseme hawa tutawasaidianga hivi. Amen. Hawa tutawafanyanga hivi. Hallelujah. Praise, tutawatreat hivi. Sio mtu wa kwenyu akikuja, kama ni mama, mtu wa kwao akikuja anapewa mayai. Mtu wa kina mzee akikuja anapewa getheri. Mnaona hiyo nyumba kama inaenda? Kwa mtu wa kwenyu anakuja anakuambia vile alipewa getheri. Kutaharibika tu. Praise the name. Lazima muwe na ushirika. Mnawatreat equal. Watu wa kwetu wanajua wakikuja kwangu tunawatreating equal. Amen. Hakuna ati nini, hakuna special, hakuna ati wewe ni wakina pastor, kwani hata my wife ni pastor. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ikifika ni kuwasaidia, tunawasaidia equal. Amen. Praise the name. Sio ati nini, kwa sababu tunataka tuonyeshe na tutembee katika umoja. Tunafanya mambo kwa ushirika. Amen. Praise the name of the living God.
Hey, Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie fanyangeni mambo kwa ushirika.
Hata ukienda kununua plot, enda na mama. Shahidi wa kwanza ni mama, si marafiki. The first witness should be your wife. Hello. Hata mama ukienda kununua kitu, the first witness is your husband. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. That is the way of God.
Munipende munikatae.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda, kuna watu wakikufa leo vitu yao mingi inapotea.
Inapotea maana ashirikishi familia yake, marafiki ndio wanajua. Amen. Lakini familia haijui. Sikiaga tu ako na shamba Rumuruti, ako na shamba sijui wapi, ako na shamba Mayo, ako na shamba. Hata ile gari unaonaga ikienda hivi inakuwaga yake. Hata hiyo. Wewe unasikia tu surprise. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia mtu mwambie fanyeni mambo kwa ushirika. Ai, mwangalie mwambie fanyeni mambo kwa ushirika. Hii ndio inajenga umoja.
Amen. Mkiamua kujenga fanyeni kwa ushirika. Mkiamua ni biashara fanyeni kwa ushirika. Mkiamua ni kununua magari ama ni kununua mashamba fanyeni kwa ushirika. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe.
Tukifanya mambo kwa ushirika, of course kila mtu anaweza kuwa anafanya kazi yake, lakini mnashirikiana. Halo? Si lazima ati mtu aache kazi ile anafanya ni ati muende kwa kazi moja wote. Mnaweza kuwa kila mtu anafanya kazi yake, lakini mnashirikiana. Mnashirikiana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe.
Number 13. Put effort to have open communication. Put effort to have open communication. Mawasiliano yaliyo wazi. Hakuna kufichana mambo. Mnawasiliana, mnaongeleshana. Amen. Mnaambiana mambo vizuri.
Praise the name of the living God.
Maandiko yanasema na walikuwa na usemi mmoja na lugha moja. Amen. Usemi, communication is important for unity. Watu wakikosa kucommunicate, unity will not work.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia jirani mwambie tuwe tuna communicate. So mwangalie mwambie communication. Bwana Yesu asifiwe.
Mnawasiliana, mnaongeleshana, mnaambiana.
Praise the name of the living God.
Si kila mtu anaamka tu anapiga blanketi anaenda zake. Hata mke akiulizwa mzee ako wapi, ndaramenya. Naubire tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni mke wako na hajui uko wapi. Anasikiaga tu ako Moi Spring. Ako tu wapi? Hapana, hapana.
Mwambie jirani hapana.
Mwambie hapana.
Mama anatoka tu
Hajulikani alienda wapi. Mzee akifika nyumbani anauliza, mama yenu wako wapi? Tujui. Ndio waragia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe.
Communication is important. Bwana Yesu, vizuri kusema ninaenda wapi? Ama ni mbaya wazi. Unajua wazee wana hiyo shida sana. Wanapenda wamama waseme kule wanaenda, lakini wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it's good to communicate. Hello? It is good to do communication. It is important. Jamii nyingi zinakuwa affected maana hawawasiliani. Bwana Yesu asifiwe. Hawafanyi nini? Hawawasiliani. So kunakuwa na matatizo ya kufanya mambo katika hiyo jamii. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Communication
Ni important. Open communication. Yeah? Hata mama anajua una maono gani. Mwaka hii unafikiria nini? Hello? Hata wewe unaelewa mama anataka nini mwaka hii. Amen. Mukaria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Yeah, watoto wanataka communicate na watoto yako. Sio unaenda tu huko garage unawatafutia mtu ya kuwafundisha mechanic na wapendi mechanic. Unakuja jioni unamwambia, "We, kesho nenda ujifunze mechanic." Anakuangalia hivi anashindwa sana na wewe. Amen.
Yeye labda hataki mechanic, anataka kwenda huku
Kenya Runda. Na wewe umempeleka
Wasiliana. Unakuta ulipoteza pesa, ulipoteza time because haukuwasiliana. Amen. Hello? Hey, hello? Am I communicating?
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna umri inafika ya watoto, hauwezi fanyia hawa vile unataka. Una communicate. Unajua wanataka nini, wanataka kufanya nini. Amen.
Sio unaenda tu huko unasikia tu ulitamani.
Kuwa mechanic, unafikiri sasa hata watoto yake sasa unawasukuma wakuwe mechanic. Sio kile ulikuwa unataka sasa. Unaongea na wao. Unajua mtoto anataka nini. Praise the name of the living God. Na the same na watoto, lazima tunawasiliana na wazazi. Haleluya. Lazima tuwasiliane. Hii itasaidia kutembea kwa umoja na tutapata faida nyingi kuliko hasara. Amen. Praise the name of the living
God. Number 14, put effort to oppose rumor mongers and gossipers. Put effort to oppose,
Kuwapinga watu wa uvumi na fitina. Amen. Wakati wowote watu wanataka kutembea kwa umoja, kuna kuanga na fitina na uvumi. Amen. Bwana asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe. Lazima tuweke bidii ya kuwapinga.
Hebu tusome neno katika Methali 6. Kuwapinga wenye fitina, rumor mongers.
Watu ambao wanasema maneno ya uvumi kwa sababu wanataka kuona ndoa yenu ama kanisa haliendelei. Praise mambo sita ambayo Mungu anachukia. Verse 19, Proverbs 6 verse 19. Mambo ambayo Mungu anachukia, na moja ni hii, undugu wapandao mbegu ya fitina,
Ya kugawanya. Praise the name of the living God. Lazima tuwaoppose, lazima tuwakatae. Kama unakuta mtu anakuwa tuna rumors, maneno tu anasema haina msingi, haina mwelekeo. Praise the name of the living God. Maana anataka kuharibu watu, pesa yenu inakuliwango, pesa hiyo vile mna ana ukweli, hiyo pesa inakuliwa, ana ushahidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Yeah. Hao wanaitwa rumor mongers. Wanaitwa ndugu wapandao fitina. Yeah? Ile kibarua kubwa hapo naye ni ya kupanda nini? Fitina. Ana unity itaisha. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Niruhusu tu nikupee ile mambo uharibu umoja. Things that hinder unity. Things that hinder unity. Nataka kumalizia leo hapa na itakuwa vizuri. Number one, selfishness, ubinafsi. Hiyo nilikuwa nimetaja. Ukiwa mtu mbinafsi utakosa kushirikiana na watu wengine, utakosa kushikana na mwenzako kwa sababu ya ubinafsi. Number two, unforgiveness. Ukiwa mtu ambaye hauko tayari kusamehe, inazuia umoja. Unforgiveness hinders unity in a church, in a family, in a nation. Watu wakikosa kusameana, umoja unaharibika. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Number three, unresolved issues. Unresolved issues, mambo ambayo haijashughulikiwa, mambo ilitokea hamkushughulikia, mkaiweka under the carpet. Amen. Praise the name of the living God.
Mambo ikanyamaza. Unresolved issues ni mbaya sana. Mnakosana na mama, unaweka under the carpet. Mnatupiana jambo, unaficha, mnanyamaza. Mwisho itawamaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ilikuwa mbaya kiasi gani, inafikanga mahali mnakaishana chini, mnaulizana kuliendaje, nini ilikuwa mbaya. Amen. Mna solve. Praise the name of the living God. Unresolved issues. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Unakumbuka kuna kijana kwa Bible anaitwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amnoni alirape step sister yake anaitwa Tamari. Ndugu ya Tamari anaitwa Absalom. Akawa na uchungu sana, maana Daudi alipojua hakufanya lolote, hakusolve the problem. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Daudi ndio baba yao, akajua vile Amnoni amefanyia Tamari, but akanyamaza. Absalom alipoona hivyo hakusikia vizuri. Kwa miaka 2 maandiko inasema hakumuongelesha Amnoni neno baya au neno zuri. Kwa miaka ngapi? 2 good years. Absalom amenyamaza na uchungu wa moyo, akijua vile dada yake alifanyiwa na baba, hakusolve the problem. Akapanga sherehe. Halo? Akasema, baba, nataka uje kwa sherehe. Baba yake akasema hapana, sherehe ya watoto. Unajua vile wazazi wanapenda. Hata baba yangu anajaribu kumuita kwangu, hataki kukuja. Ni watoto hiyo nini? Praise the name of the living God. Baba akasema hapana. Basi akaambia baba, kama hutakuja, ruhusu Amnoni Zangu kwenye sherehe. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Lakini unajua hawakuwa na umoja na Amnoni. Praise the name of the living God. Hawakuwa wanashikamana na Amnoni. Alipanga njama walipoenda kwa hiyo sherehe, alipanga watu wamuue Amnoni. Amen. Na wakamrukia wakamuua. Vijana watoto wa mfalme wakatoroka na wamepanda zile nyumbu zao wakakimbia. Mfalme akiwa ikuluni akaona watoto wanakuja wamekimbia, akauliza, "What is wrong?" Akaamua Absalom ameamua kumaliza watoto wa mfalme, na ni mmoja tu, mmoja tu anaitwa Amnoni, kwa sababu there was unresolved issue. Praise the name of the living God. Ukificha mambo ukose kusolve, it will bring problem. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ukiwa na issue ni vizuri kujaribu kuitatua. Amen. Kwa njia yote jaribuni kutatua, maana it will affect your unity. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Na kutoka hapo Absalom akaenda uhamisho, akatoroka. Na Absalom maisha yake ikaanza kuharibika hivyo na hivyo, kwa sababu kuna shida ilitokea ambayo baba hakusolve. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie jifunze kusolve issues. Hata ukiona watoto wako wanainukiana, kaa chini uwaongeleshe. Solve the issues. Tomorrow italeta shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwepa mambo. Amen. Jaribu kama vile Mungu anaweza kusaidia. Solve the issues. Unresolved issues affect unity. Praise the name of the living God. Number 4, entertaining gossipers and rumor mongers. Kuwakubalia wale watu wa uvumi na fitina, kuwasikiza sana, kuwapea nafasi kubwa kwa maisha yako. It will affect your unity with others, it will affect your unity with the church. Nimeona watu wametoka hata kanisa kama hiyo, wanasema watu waliniambia, watu walisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa affected kutoka kwa umoja wa watu kwa sababu ume entertain rumor mongers, ume entertain watu wa fitina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 5, being rigid or difficult. Kuwa mtu mgumu, kuwa mtu mgumu ina affect umoja. Number 6, despising one another, kudharauliana. Number 6. Oh, nimeenda mbio. Naenda mbio. Entertaining gossipers and rumor mongers. That is number 4. Ukientertain hawa watu watakuwa shida kwa maisha yako. Kwa ndoa yenu watakuwa shida. Ati kila wakati unasikia labda watu wanasema, unakuja unaambia itakuwa shida. Maandiko yanasema tujifunze kutosikiza hata wakati mwingine. Amen. Don't listen to everything. Amen. Usisikize kila kitu. Hata hapa kanisani wakati mwingine nyamaa, wacha kusikiza kila kitu, maana itakuadhiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Itakuadhiri. Mambo mengine unaassume, unaachana nayo. Amen. Maana kuna watu wana thrive, wanafaulu kwa kupitia rumors na fitina. Praise the name of the living God. Na lazima tuwakatae katika jina la Yesu. Hamjaandika, nimesema entertain. Rumor mongers na nini? Kuna watu wanangojea nyinyi muandike. Rumor mongers na gossipers. Number 5, being difficult. Kuwa mtu mgumu ina affect umoja. Wakati you are so difficult, you cannot be told. You cannot humble. Huh? You cannot change your mind. Kuna watu wa aina hiyo, they don't change their mind. They cannot be told. They cannot humble. Amen. They are very difficult. Very difficult. Watu ambao hata hawezi kalishwa chini waongeleshwe. They are difficult. Praise the name of the living God. It affects unity when you become a difficult person. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, despising one another. Kudharauliana. Unadharau mwenzako. Unadharau pastor, unadharau washiriki wenzako. Hiyo roho ya kudharau huwa inaathiri umoja. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unadharau mzee wako. Mpaka unamuuliza sasa wewe ni mzee? Wewe ni mzee sasa wewe? Bwana asifiwe. Na umekuja mdogo. Wewe ni mzee sasa?
Unadharau mke wako. Sasa wewe ni mwanamke. Kwanza unamuita mwanamke. Sasa wewe ni mwanamke. You will not go far. You will not go far. Hamwezi faulu kuwa na umoja. Roho ya kudharauliana. Unadharau, unadharau. Despising is a very bad. Maandiko yanasema walidharau Yesu na hawakuweza kushikamana na Yesu watu wa Nazareth. Praise the name of the living God. Don't despise your husband. Hata kama hana vitu, hata kama mke wako anakaa, don't despise. Amen. Si ulimpenda ukamuoa na akawa part of your life. Amen. Si umekuja kwa hii kanisa na umetukuta. Don't despise us. Amen. Ama tumekukuta, we should not despise you. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie roho ya madharau ni mbaya. Si umwangalie kwa uso, mwambie roho ya madharau ni mbaya. Huwa inaharibu umoja.
Usidharau. Usidharau mwenzako.
Number 7, lack of willingness,
Ile kukosa hiari. Kuna watu hawataki kushirikiana tu, hawana hiyo hiari ya kuwa na umoja na wengine. Na nimeona hata hapa kanisani kuna watu wana tabia mbaya sana. Tukisema washiriki wabaki, na si mara moja, maana hawana ile hiari ya kuingiana na wengine. Bwana asifiwe. Hawana hiyo hiari, maana hii mambo ni hiari, willing, lack of willingness. Kuna watu hawana hiari ile ya kushirikiana na mke wake ama mume wake ama watoto wake, hana hiyo hiari. Amen. He just want to be there and to do his own things. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Lack of willingness is an hindrance to unity. Number 8, lack of communication. Nimeongea mambo ya communication. Watu wanapokosa kuwasiliana ina affect umoja. Last but not least, lack of maturity. Kutokukomaa inachangia pia kutokuwa na umoja. Kanisa la Wakorintho walikuwa watoto na ndio walikuwa na migawanyiko mingi ndani ya church. Amen.
Praise the name of the living God. Ukomavu ni wa muhimu sana. Hata kwa maisha ya ndoa. Unajua ndoa pia ni kama ni maisha pia tu. Amen. Na lazima tuende tukikomaa. Amen. Tuende tu tukikomaa katika ndoa. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuende tukikomaa hata kwa jamii. Lazima unafika mahali unakomaa. Usiwe tu mtoto ambaye sasa you are not mature. Unahitaji kuonyesha wazazi you are mature. Amen. Maana lack of maturity affect unity. Praise the name of the living God. Mtu akiona ukomai kama haukui, ina affect. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la mwisho katika kitabu cha Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 21 mpaka 23. Tumalizie hapo. Yohana 17 mstari, wote wawe na umoja. Okay, tuanzie mstari wa 20. Wala sio hawa tu tunaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Praise the name of the living God. Watu wakiwa na umoja wanaona utukufu wa Mungu. Amen. Na waombea utukufu wa Mungu katika maisha yenu. I pray the glory of God upon your lives. Praise the name of the living God. Yesu akasema, na utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Simama kwa miguu yako.
Inua mikono, mwambie Bwana nisaidie. I just pray for unity in my family. I pray to be an agent of unity in the church. I pray unity in my nation in the name of Jesus. Inua mikono tuombe kwa sababu ya hilo neno, na umwambie Bwana, vizuizi vyote vya kuzuia umoja nisaidie kuvishinda katika jina la Yesu. Nisaidie katika jina la Yesu. Riatolobozikayandalababo reketelebeshetebayandalababozai. Bwana tusaidie kwa sababu ya neno la uzima ambalo umetunenea ya kwamba tuwe sababu ya umoja katika maisha yetu, katika kanisa, katika jamii na katika taifa. Tusaidie kushinda vizuizi vyote vinavyozuia umoja. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tunaomba Bwana rehema na neema, utukufu wa umoja ukaonekane katika jamii zetu, utukufu wa umoja ukaonekane katika kanisa letu, utukufu wa umoja ukaonekane katika taifa la Kenya. Tunaomba tusaidie Bwana, turehemu, tuhudumie. Hatuwezi bila wewe katika jina la Yesu. Umenena Bwana kama vile upendavyo na mioyo ya kila mmoja wetu. Tusaidie katika jina la Yesu. Mahali tumepungukiwa Bwana tuhurumie, tusaidie katika jina la Yesu. Rimazakatalabashandalababo. Saidia wamama hawa Bwana, saidia wazee hawa Jehova, saidia watu vijana wetu hawa, tuwe na umoja katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako, na ili utukufu uliopewa na Baba ukaonekane katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Robo zakatalabashandalababo. Asante maana msaada wetu ni wewe Bwana. Asante maana wewe ndiye Mungu tusaidiaye. Wale wana uzito kuwa na umoja, wasaidie, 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 wasaidie. Wale wamejeruhiwa mpaka wanasikia hawawezi wakakuwa na umoja tena, waponye katika jina la Yesu, waponye katika jina la Yesu. Wale wanaishi ambaye hawajasolve, wape hekima na neema ya kusolve katika jina la Yesu, ili wawe na umoja kwa utukufu wa jina lako Baba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nataka uinue mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno la uzima ambalo umezidi kutunenea ya kwamba unatazamia kuona tunatembea katika umoja. Kumekuwa na changamoto ya sisi kuwa na umoja katika jamii zetu. Kumekuwa na changamoto ya watu kuwa na umoja katika taifa na hata katika kanisa. Lakini Bwana umetufundisha jinsi ya kuwa na umoja huu na kushinda vizuizi vya umoja. Naomba neema hii ikawe juu ya wamama hawa, wakazidi kuwa chombo cha umoja katika jamii zao, wakawe chombo cha umoja katika kanisa, wakawe chombo cha umoja katika taifa. Naombea wazee hawa neema na utukufu wa umoja katika jina la Yesu, wakawe na umoja katika ndoa zao, wakawe na umoja katika kanisa lako, wakawe na umoja katika miji ambao wanaishi, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo inazuia umoja wa watu wako ninakemea ishindwe katika jina la Yesu. Wale wamejeruhiwa katika mioyo na wanasikia hawawezi wakashikamana na wenzao, Bwana waponye katika jina la Yesu. Ponya hizo majeraha, maana unaweza katika jina la Yesu. Wale wana issues ambazo zimekuwa ngumu kusolve, naomba uwape njia na mwelekeo wakaweze kuzisolve katika jina la Yesu, kwa hekima inayotokana na wewe Bwana. Asante kwa kila mmoja aliyesikia sauti hii. Saidia vijana wetu Bwana, wakawe na umoja na wazazi wao, wakawe na umoja na kanisa lako, na utukufu wako uonekane ndani ya maisha yao. Ninabariki wazee, ninabariki wamama hawa, ninabariki na vijana na watoto hawa. Endelea kuwainua na kuwabariki, wakaone matunda inayotokana na umoja katika maisha yao. Asante kwa neno hilo Bwana, wacha lifanikiwe katika maisha yetu Bwana. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, inawezekana hujaokoka na ungependa kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Nataka nikualike katika wokovu. Unaweza rudia maombi haya nyuma yangu na Yesu ataingia katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, natambua mimi ni mwenye dhambi, Na ulikuja ukafa kwa ajili ya wenye dhambi, ili kwa kukuamini wewe tupate msamaha na uzima wa milele. Mchana wa leo nimeamua kukuamini, nisamehe dhambi zangu na unipe uzima wa milele. Na kualika ndani ya maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa umeomba maombi haya, nataka ujue umeokoka, umesamehewa, na tunakualika kwa kanisa kama vile Yesu alisema watakaoamini waje wawe na umoja na wale walio ndani ya nyumba ya Bwana. Tunakualika na ili tuwe na umoja pamoja tunapoendelea katika safari ya uzima wa milele. Mungu awabariki. Amen. Tumshangilie Bwana.
Delila alimbembeleza Samsoni